Wakati huo sijui nilipatwa na pepo gani, wala sikujali kuwa ni jikoni na mke wangu yupo. Sikujali kuwa Jamila anaweza akapiga kelele. Nilichojali ni kukidhi haja za mwili wangu. Kaka, kaka, niache, Jamila alizungumza kwa sauti ya kutaka kulia kabisa. Sikusikiliza hata sauti yake, sikusikiliza kilio chake. Ila baada ya muda ni kama Jamila alianza kulegea na kuanza kusapoti. Na inaonyesha wazi kuwa yeye alibanwa na hakuwa na mtu wa kumsaidia. Nilimbeba Jamila na kutoka naye nje. Safari yetu iliishia kwenye chumba ambacho alikuwa akitumia mlinzi wangu, na kipindi hicho hatukuwa na mlinzi kwani alikuwa ameenda kwa kusalimia. Mimi na Jamila tulifanya yetu humo pasi na kujali kuwa tumeenda kinyume na maadili. Na ukizingatia mimi nilikuwa ni mume wa mtu. Ah, huyu mtoto bwana wa Kimakonde anajua bwana, anajua alafu anajua tena. Kwenye upande wa kususa tu anajua kunisusia bana. Nilishusha pumzi nzito baada ya kutoa mzigo mkubwa ambao nilikuwa nao mwilini. Baada ya kumaliza, Jamila aliona sana aibu. Kwa haraka akanyanyuka na kukimbilia chumbani kwake. Ni kitu gani sasa nimefanya? Na mimi nimekuwa msaliti kama mke wangu? Nilianza kujiuliza maswali kutokana na kitendo nilichokifanya. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa. Siku hiyo nilipanga kuondoka mapema sana ili tu nisiweze kuonana na Jamila, maana da ni aibu kubwa sana. Baby, utapeleka watoto shule, mimi nawahi kazini, nilimwambia mke wangu ambaye bado alikuwa amekumbatia shuka. Nilikuwa saa 11 alfajiri. Poa, alijibu mke wangu kwa kifupi sana. Basi nilitoka nje chap na kuondoka. Jambo la kushukuru Mungu ni kwamba sikuwa nimeonana na Jamila. Lile ndio lilikuwa lengo langu kubwa. Nikiwa kazini nilishindwa kabisa kufanya kazi zangu. Akili yangu haikuwa kabisa. Nilifikiria lile uno alikuwa ananimwagia Jamila. Yaani mawazo juu ya Jamila yalikuwa makubwa sana, mpaka mwili ulikuwa unasisimka. Razaki, Razaki, we Razaki. Alikuwa na rafiki yangu ambaye alinistua kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo kuhusu Jamila. Uko sawa kweli? Aliniuliza. Yeah, I'm good. Yaani leo kweli upo good, maana unachekacheka peke yako kama chizi amekutana na jalala jipya. Nilimwangalia mshikaji wangu kisha nikamjibu, kweli chizi amekutana na jalala jipya. Yaani akili yangu haipo kabisa hapa. Hapo kwanza akakaa kabisa, maana habari ilikuwa hot sana. Unamaanisha nini kusema hivyo? Usiniambie umepata shepu nyingine kama ya mkeo. Ila huyu jamaa anapenda sana kunisimanga kwa kuwa anapenda minyama, si ndio? Acha zako, sasa hivi na kitu ji, kitu fulani hivi kipotapo, kitu fulani hivi kilaini kama mkate yani. Kaka, kuwa makini bwana, tenga la nyanya mbovu bado haujajua roast yake. Sasa nizo unahangaikia masaro sasa. Ila huyu mwenzetu alitakiwa kuwa mwalimu wa Kiswahili, yani maneno yake sijui anatoaga wapi. Mara nyingi wanajiuliza. Da, kaka huyu ananichanganya sana. Acha kuzunguka, ni nani? Una picha yake hapo nimuone shemeji yangu mpya. Nani mwingine zaidi ya Jamila? Mshikaji akatoa macho kana kwamba amebanwa na mlango. Hakuishia hapo, akanyanyuka nyanyuka maana hakuamini kabisa. Bro, umewezaje? Unataka mkeo amue yule binti wa watu kweli? Hapo nilimsimulia mshikaji wangu kila kitu, ila huyu rafiki yangu siku akiamua kunisaliti, wallahi atanivua nguo. Yaani kila siri zangu zote anazo yeye. Tuliongea mengi sana, kisha kila mtu akaendelea na majukumu yake. Majira ya jioni nirudi nyumbani huku nikitamani nimuone Jamila. Nilifika na kweli Jamila ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipokea. Shikamoo kaka, Jamila alinisalimia huku akiangalia chini. Ni wazi kuwa bado alikuwa anahisi aibu kutokana na kile tulichokifanya. Umeshindaje? Nilimuuliza. Salama, pole na kazi. Asante. Watoto wanaopiga kelele leo wameenda wapi? Kaka, jana tu nimekwambia kuwa wana likizo wiki mbili. Do, ila wazazi kama sisi hasara sana kwa watoto, yani ratiba zao hatuzijui kabisa. Oh, sawa. Moja kwa moja nikaingia chumbani kwangu. Kwanza kabisa sikumkosa mke wangu. Hili jambo lilinishangaza na nikajiuliza, ile minundo yake ameenda wapi?
Katika kuangalia vizuri niligundua kuwa amebeba nguo zake baadhi. Katika kuchunguza chunguza vizuri nikagundua kuwa amechukua na kiasi cha pesa ambacho mimi huwa nakaa nacho ndani kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani na mambo mengine. Jamila, dada yako ameenda wapi? Amekuaga? Nilimuuliza Jamila baada ya kutoka nje. Aliniambia kuwa anasafiri, lakini pia aliniambia wewe unajua. Oh, sawa, nilijibu na kurudi nyumbani na kurudi chumbani kwangu nikiwa nimechukia sana. Nilijiuliza ameenda wapi na kwa nini amechukua pesa nyingi sana. Nilijitahidi kumpigia simu lakini sikuweza kumpata. Nilihangaika sana lakini wapi. Majira ya saa 4 usiku niliamua kufunga safari na kwenda nyumbani kwao ambako alikuwa anaishi dada yake. Hatimaye umejileta, alizungumza dada yake Isha. Za hapa nilisalimia. Hatujaziandika baba bure wewe jamani. Haya kunipigia mdogo wangu kama vile ndo nini? Razaki, ulimkuta mdogo wangu anaishi maisha yake, katulia kabisa, ukajifanya unampenda kumbe unataka kumfuja tu. Jamani, huo ndo ukaribisho nilopata kutoka kwa dada yake na mke wangu. Imagine unafika mahali unapokelewa na maneno kama hivyo. Nina shida na Isha. Kwanza shemeji yangu akacheka na kujibu, nimemsafirisha kwanza akatulize akili yake. Sikutaka hata kubishana. Nilichokifanya ni kupanda gari na kuondoka. Nilifika nyumbani na kumkuta Jamila ananisubiria sebleni. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 kasoro hivi. Hajalala. Nikamuuliza hujalala? Nimuuliza. Nilikuwa nakusubiria ufike, usiku mwema, alizungumza Jamila kisha akanyanyuka na kutaka kuondoka. Haraka nikamvuta na kumkumbatia vizuri kabisa na tukaanza kukiss. Safari hii hakuwa msumbufu wala kaka wala nini. Yaani ilikuwa mambo tu shwa. Asubuhi nilikuja kuamka na kukuta nikiwa nimelala na Jamila kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala na mke wangu. Da, iliniumiza sana lakini sikumlaumu Jamila kwani mimi ndio kisababishi cha yote. Niliinuka na kutoka nje na kumwacha Jamila akiendelea kulala kwani anaonekana amechoka sana. Nilitoka na kumsaidia kazi za hapa na pale, mwisho nikajiandaa na kuondoka na kuacha wote wakiwa bado wamelala. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa mahusiano yangu mimi na Jamila. Alinipenda kwa dhati na kuniheshimu sana. Wiki 3 zilipita, hatimaye mke wangu akarudi nyumbani. Alirudi siku ya weekend. Hivyo alinikuta nyumbani nilikuwa nikicheza na watoto wangu nje. Mke wangu alinyosha mikono yake akitaka watoto wamkimbilie na kumkumbatia, lakini waliganda na kumshangaa kana kwamba hawamjui mama yao. Aliwasalimia hai, ila watoto hawakujali wala. Wote walikimbilia ndani alipokuwa yupo Jamila. Kwa upande wangu nilisha kumwangalia tu kisha nami nikaingia ndani moja kwa moja nikaingia chumbani. Mbona kama hamkufurahi kuniona jamani? Isha aliuliza baada ya kuingia chumbani. Karibu, nilijibu huku nikibadilisha nguo kwa ajili ya kwenda kuoga. Hutaki kujua nilikuwa wapi? Mke wangu aliuliza. Kwa kweli sikuwa na muda wa drama mpya, ukizingatia tayari nina maisha yangu ya furaha kabisa ndani ya wiki 3 ambazo hakuwepo. Niliona tofauti mkubwa sana wa maisha yangu. Kwa ufupi, maisha yangu yalimhitaji sana Jamila kuliko huyu mwanamke Razaki. Nini kinaendelea? Mbona huzungumzi na mimi? Isha alinifuata mpaka bafuni na kuanza kuniuliza maswali yake ya kijinga. Wakati unasafiri ulimwaga nani? Vipi pesa ambazo ulichukua pasi na kuniambia? Vipi kuhusu gari yangu uliochukua na kwenda kuiacha kwa dada yako pasi na kunijulisha? Mke wangu alishindwa kujibu maswali yangu zaidi, akatoka bafuni na kuniacha nioge kwa amani. Nilimaliza kuoga na kurudi chumbani. Hapo nilimkuta mke wangu akitoa nguo zake kwenye begi na kuweka kabatini, huku nguo chafu akiweka kwenye tenga husika. Leo nataka niwapikie, mke wangu alijiongelesha huku akiniangalia usoni. Niambie baby, unataka kula nini mume wangu? Yaani leo kozi yangu ya hoteli nataka niitumie kuwafurahisha vipenzi vyangu. Nataka Jamila pia apumzike.
Kesho pia watoto niwapeleke shule na kuwarudisha. Nilimwangalia anavyojiongelesha nikajibu, ni sawa. Isha alishangazwa sana na majibu yangu ya mkato, na kuna namna alikuwa anahitaji sana kuzungumza na mimi. Baby, I'm sorry, okay. Najua nimekukosea, lakini niliondoka kwa ajili ya hasira. Niliondoka kwa kuwa wewe umenipiga. Nijibu tena kwa ufupi. Zungumza na mimi mpenzi wangu jamani, Razaki mume wangu, mbona unakuwa hivyo? Unanifanya nakosa amani. Kuhusu gari yako samahani, nitaenda kuchukua. Lakini mie nilimpa dada yangu atumie kwa kuwa anahangaika sana na usafiri. Nitaenda kuchukua, aendelee kupanda daladala. Hapo nilijikuta nikipata hasira, yaani anazungumza utazani namuonea vile. Kumbe ni ujinga wake mwenyewe. Ile gari yako ya kutembelea au ni yangu? Nilimuuliza. Ni yako baby, lakini si unazo nyingine? Mke wangu aliniuliza huku akijidai kujitetea. Isha, nimekununulia gari ngapi? Hapo mke wangu aliangalia chini kisha kwa sauti ya utulivu akajibu, gari mbili. Ziko wapi? Mke wangu huwa hanaga kigugumizi, lakini hii hapa ghafla alishikwa na kigugumizi. Gari zako ziko wapi? Mpaka unachukua gari yangu ya kazini na kwenda kumpatia dada yako pasi na kunishirikisha? Baby, subiri basi nikwambie. Lakini pia punguza sauti, watoto wanasikia. Isha, unaona mimi kichaa au? Labda nikuulize, unanichukuliaje? We ni mume wangu na nakuheshimu sana sana tu mume wangu. Sawa, sasa tunaongozana hapa, mguu wako mguu wangu, mpaka ulipopeleka hizo gari mbili, then tutamalizia kwa dada yako, sawa? Mke wangu alionyesha kuogopa sana, lakini mwisho nikampa kipondo kwa mara nyingine, na safari ya kwenda kufuata gari ikaanza. Gari ya kwanza tulifika mpaka sehemu husika, na walithibitisha kuwa aliwauzia hiyo gari na pesa walimpa kupitia akaunti yake. Mpaka hapo sikuwa na cha kufanya. Kisha akashika njia ilipokuwepo gari nyingine ya pili. Filipo, nimekuja kuchukua gari, alizungumza mke wangu baada ya kufika kwenye nyumba fulani hivi ambayo alikuwa anaishi msela tu. Gari? Mkaka huyo aliuliza kwa mshangao wa hali ya juu, kana kwamba hakuwa akijua kitu. Kitu gani kinaongelewa? Yaani ile gari nilokupatia. Huyu mwanamke unaweza kumzika mzima mzima wallahi. Hapa nilimwangalia tu yani. Huyu ndo umemsevu utamu wangu? Mke wangu alisha kuniangalia tu. Baby, baby, unaweza kuniachia gari kwa kesho tu? Yaani kuna sehemu nataka kwenda nayo, then nitakurudishia. Kijana huyo alianza kuzungumza kwa sauti ya kukoroma, akitaka kumshikashika mke wangu tena mbele yangu. Filipo, huyu ni mume wangu na tumekuja kuchukua gari. Mke wangu akaanza kumwambia yule kijana kwa huyu ni mume wangu, kwa hiyo atoe funguo za gari. Kwani gari ilikuwa imepakiwa hapo nje. Tulipatiwa funguo kisha nikamsogelea Aisha na kumwambia, utafikisha hii gari nyumbani. Ukifanya ujinga wa aina yoyote ule, nitahakikisha kesho tunakufanyia mazishi, nitakuua. Mke wangu haraka akachukua funguo za gari na kuondoka. Kwa upande wangu nilianza safari ya kwenda kwa shemeji yangu, yaani dada wa mke wangu, ambaye mara ya mwisho alinijibu tazani alikuwa anazungumza na mke mwenzie. Nafurahi nimekukuta, nilimwambia. Hata hivyo bahati yako mbaya ndo nilikuwa natoka hivyo. Sogeza gari yako niondoe gari yangu, nina haraka, alizungumza shemeji yangu huku akizungusha funguo ya gari. Ila wanawake walai, mtafika mbinguni mkiwa mmechoka sana. Before hujaenda kokote shemeji yangu, kwa uchungu naomba hiyo funguo ya gari. Shemeji yangu alistuka sana na kunitumbulia macho. Shemeji yangu alistuka sana na kunitumbulia macho kama amekutana na jitu jeusi vile. Kisha akaniuliza, funguo za nani? Oya we, tusichoshane, nimekuja kuchukua gari yangu. Nijikuta nikimfokea. Shemeji yangu ni mtu mmoja mkorofi sana. Mara nyingi huwa hakubaliki kushindwa.
Aliendelea kung'ang'ania gari huku akidai kuwa ni zawadi aliyopewa na boyfriend wake. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana na mwisho shemeji yangu akanitia mwizi. Walai, mwenye mji wake ni mwenye mji wake tu. Raia walijaa, hawakuuliza, walianza kunipiga. Nilijikuta kushtuka majira ya usiku sana. Nilijikuta nimelala kwenye chumba kimoja cha hospitali. Na pembeni alikuwa mke wangu na yule rafiki wangu ofisini. Unajisikiaje mshikaji wangu? Aliniuliza. Da bro, hapa mwili kama so wangu. Yaani naumia kila kona. Bebe, utakuwa sawa baba yangu, si ndio mume wangu handsome? Alizungumza mke wangu kwa sauti ile ambayo anatumia kunipumbaza. Sihitaji kumuona huyu bro, muondoe mwanamke hapa. Baada ya muda Aisha akaondoka, nikabaki na mshikaji wangu. Da bro, Mungu mwema walai. Kufika hapa nilipo sio rahisi sana. Raia walivyokuwa wamenipiga, walinipiga sana. Ni mpaka hapa ninapoongea namshukuru sana Mungu. Muda huo ulikuwa nina maumivu mara mbili. Nilikuwa na maumivu ya mwili lakini pia maumivu ya moyo. Maumivu hayo yalinifanya nishinde kabisa kuvumilia na kujikuta nikilia. Bro, katika vitu najutia kwenye maisha yangu kwa sasa ni kumuoa Aisha. Aisha ameharibu maisha yangu sana sana, ameniharibia sana. Mwanaume mimi, nilizungumza huku nikilia. Usijali bro, hujachelewa kabisa. Uzuri nyie wenzetu ni Waislamu, talaka ni rahisi, ingekuwa ni huko kwetu ndo ungesota. Nafikiria muda wa kufanya maamuzi mazuri bado upo. Shukrani bro. Mwezi mzima ulipita huku nikiendelea kupona. Kwa uwezo wa Mungu nilikaa sawa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Siku ya kurudi nyumbani nilikuwa nina shauku sana ya kukutana na Jamila na kumuuliza kwa nini hakuwahi kuja kuniona hospitali. Nilifika na mke wangu na watoto ndo walikuja kunipokea. Sawa, nilipokelewa na familia yangu, lakini macho yangu hayakutulia sehemu moja, yaliangalia huku na huku nikitafuta Jamila yuko wapi. Nilipoona kuwa simuoni, nikauliza Jamila yupo wapi? Nilimrudisha nyumbani kwao bebe. Sasa hivi nafanya kila kitu mwenyewe, sitaki dada wa kazi. Hata hivyo watoto wameniambia kuwa alikuwa anawatesa sana. Mke wangu alianza kujitetea, lakini watoto wakaropoka. Wala Jamila alikuwa hatutesi, alikuwa dada mzuri tu.